Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku hii ya leo. Sisi ni timu Twenzetu na Buku na mimi ninaizungumza hapa ni katibu mtendaji wa taasisi hii ya Twenzetu na Buku. Hii taasisi ina miaka 4 tangu tumeianzisha, na lengo la kuianzisha taasisi hii kubwa kabisa ni kurejesha kwa jamii, ambapo mkurugenzi wa taasisi hii anaitwa Strevo ameshafanya vitu vingi sana kwenye muziki wake. Sasa akaona ni vyema akawa anachokipata kutoka kwenye muziki wake, sawa, akirejeshe kwa jamii. Anakirudishaje? Akaamua kukusanya wadau, mashabiki, kuchangia shilingi 1,000 moja ambazo hizi tutakuwa tunanunua vitu muhimu vile kuvipeleka katika makundi maalum, na tumeshafanya hivyo miaka yote minne tangu tumeanzisha taasisi hii. Morogoro hapa tumeshafanya vitu vingi sana. Tumeenda kituo cha watoto yatima Modeko, tumeenda magereza, tumetoa misaada, lakini pia tumeshaenda mkoa wa Tanga kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji muhimu kule Ifakara, Dar es Salaam, Bagamoyo. Hizo ni sehemu ambazo tumetembelea na tuna ndoto za kutembea mbali zaidi. Mwaka huu tumekuja na tukio hili la Twenzetu na Buku kwa utofauti kidogo. Lina utofauti kidogo na utofauti wake mkurugenzi atauelezea vizuri zaidi, lakini hapa mbele kuna mkurugenzi, kuna katibu mtendaji, lakini pia kuna hawa watatu wengine ambao mnaona hawa ni wahamasishaji. Tukio letu ni muhimu, linatakiwa liwafikie watu wengi sana. Tunatambua nguvu ya waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla wake, na tunawaheshimu sana, ndio maana tumewaita hapa kwa heshima na taadhima. Lakini pia wahamasishaji, kama mnavyojua sasa hivi dunia ya leo tunahitaji watu ambao watakuwa wanaliimba ili tukio ili liweze kufika zaidi, kwa sababu tunahitaji wadau wengi zaidi na mashabiki zetu kujitoa kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana, naomba nimwachie kijiti hiki mkurugenzi Bwana Strevo atazungumza mwaka huu tukio litakuja katika picha gani, huu sura ya tofauti ambayo tuko nayo mwaka huu itakuwa katika mtindo gani, lakini pia baadaye wahamasishaji kila mmoja atazungumza kwa namna yake.
Mimi naitwa Strevo, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kama alivyosema katibu, tunazindua msimu mpya wa Twenzetu na Buku season 4. Lengo kubwa ni kurudi tena kwa jamii, lakini safari hii tunarudi kitofauti kidogo. Tunarudi kama bango linavyosema, Twenzetu na Buku Bonanza, mguu wa kutoka. Bonanza litafanyika tarehe 2 mwezi wa 9 Sabasaba pale uwanja wa Sabasaba Morogoro, uwanja wa mpira. Kutakuwa na vitu tofauti tofauti. Kutakuwa na mashindano ya ususi, wadada wanashindana kusuka, mshindi atapata dryer, kioo na kiti ili yeye aende kujitafutia sehemu yoyote kufanya shughuli zake. Kutakuwa na mashindano ya vinyozi, kinyozi ambaye atakayeshinda atapata mashine ya kunyolea, atapata kioo na kiti. Lakini pia kwa sababu rais wetu anaunga jitihada nyingi za watu ambao watu wa hali ya chini, wale wajasiriamali, tumeweka pia shindano la mapishi. Tutashindanisha hawa mama ambao wanaitwa mama ntilie kupika chapati. Mshindi atapata jiko la gesi na ndoo ya mafuta ya kura. Lakini pia kutakuwa na michezo tofauti tofauti. Kutakuwa na mbio za kukimbiza kuku, kutakuwa na mbio za kukimbia kwenye gunia, lakini pia kutakuwa na kuvuta kamba. Kuvuta kamba hii kidogo nifafanue. Kuvuta kamba na mama pataongelea baadaye. Kuvuta kamba wanavuta watu maarufu wanawake, I mean waandishi wa habari wanawake watavuta, na wasanii pia wanawake watavuta kamba kushindana na madiwani wanawake. Lakini pia kutakuwa na mechi pia ya sisi maarufu wasanii, waandishi wa habari, madalali wa magari, wauza simu. Kwa Morogoro hawa ndio Moro famous, wanajulikana zaidi. Nafikiri tunajulikana, hilo linajulikana. Sisi pia tutacheza na madiwani wanaume siku hiyo hiyo tarehe 2 mwezi wa 9. Lakini pia kutakuwa na mechi kati ya, kuna timu kubwa mbili Morogoro ambazo zinapenda. Inachezwa, watacheza Bajaji FC, watacheza na Moro Kids. Lakini ndio tukio linakuwa hivyo, litafanyika tarehe 2 mwezi wa 9. Nimewaita waandishi wa habari kwa sababu tunategemeana na lengo kubwa lifike kwa jamii ili swala letu liwe kubwa. Kiingilio itakuwa ni shilingi 1000. Natarajia kupata watu wengi sana, watu wengi sana.
Na taratibu za kuchangia kama kawaida, tutakuwa na lipa namba ipo tayari ya Twenzetu na Buku, tutachangisha buku buku kama kawaida, na kwa sababu ni Twenzetu na Buku, basi kiingilio itakuwa shilingi 1000.
Mwanzoni huko tulikuwa tunachangisha 1000 moja kwa ajili ya kupeleka kwa watu wenye uhitaji. Sawa, wenye uhitaji tulikuwa tunaangalia yale makundi maalum. Sasa hivi tumeona kwamba tumeshasaidia miaka mitatu kufanya hivyo. Mwaka huu tusaidie yule mama ambaye yuko mtaani ana biashara yake ndogo, sawa, ambayo kwa siku labda anapata faida ya 5,000 10,000. Tunataka tumuongezee namna nyingine ya kumuongezea kipato ili aweze kulea familia yake vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaenda tunagusa watu muhimu, sawa. Tunaenda moja kwa moja kwa watu wenye makundi maalum, lakini pia tunadili na hawa kutoa ajira kwa watu ambao wana ajira. Kama hivyo, mtu akipata vifaa vya saluni leo anakuwa na saluni yake, maana yake tumemtengenezea mazingira ya yeye kupata kipato. Kama alikuwa anaingiza, basi tunamuongezea kipato chake. Tunao wahamasishaji, labda nianze na mkono wa kulia kule.
Ni mhamasishaji, lakini pia kwa nafasi yangu hapa kwa nafasi yangu pia kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa, nipende kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye nchi yetu, lakini pia kwa kazi kubwa ya kuhamasisha vijana na kujengea vijana uwezo katika nyanja mbalimbali. Mimi nipende tu kusema kwamba nawahamasisha watu wote waweze kuhudhuria. Bonanza hili ni bonanza zuri sana. Linasaidia kama walivyosema kwamba tutasaidia wale ambao wana biashara zao ndogo ndogo, kwa mfano mama ntilie, watakaposhindanishwa wataweza kuibuka yule mshindi, maanake atapata mtaji wa kuendeleza kile ambacho anakifanya. Lakini pia mazoezi, kama tunavyojua mazoezi ni afya, mazoezi ndo kila kitu. Kwao nahamasisha na nawatia moyo watu wajiunge na sisi hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ili tuweze kusaidia lengo letu ambalo ni Twenzetu na Buku. Kama alivyosema, lengo ni kwenda kusaidia watu wenye uhitaji, basi tuweze kufanikisha hilo jambo.
Mambandu ni diwani wa viti maalumu, lakini leo hapa nimekuja kama katibu wa madiwani manispaa ya Morogoro. Kauli mbiu ya Twende na Buku, lengo kubwa ni kuwagusa watu wenye mahitaji au makundi maalum, lakini kwa mwaka huu kama ambavyo wamesema wenyewe, wameamua kwenda kuwagusa ile kada ya watu walio chini ambao ili waweze kujiajiri. Hili ni jambo jema na ni zuri sana. Sisi kama serikali tunawaunga mkono kwa 100%, na niseme tu tumejipanga vizuri, na bahati nzuri viongozi wa timu ya wanaume tayari wanazo hizo taarifa na wameshaanza kujiandaa wakiongozwa na mwenyekiti Ndwata Hamisi Ndwata, diwani wa kata ya Kionda Magorofani, pamoja na Celestini Mbilinyi, diwani wa kata ya Lukobe, ndio watakaoongoza pambano hilo siku hiyo kwa ajili ya uchezaji wa mpira wa miguu. Mimi binafsi nitahakikisha nawalipia vijana 50 wa Chama cha Mapinduzi makada waweze kuingia, vijana 50. Kwa hiyo bukubuku nitahakikisha nawahamasisha, lakini wahudhurie. Lakini pia waheshimiwa madiwani, naamini kwa bukubuku haitawashinda, nao tutatengeneza kabahasha fulani ambapo kila mmoja aguswe kwa kadri atakavyoona alete watu wangapi. Tunataka ukumbi wa Sabasaba ni wa Chama cha Mapinduzi ule ufurike vijana, lengo kuwa motivate vijana ili wawe na ari, wajue namna ya kutoa mchango kwa wenzao ambao hawana uwezo. Naamini jambo hili litakuwa kubwa na litakuwa zuri, lakini tunategemea kwenye uzinduzi ule mgeni rasmi awe mheshimiwa wetu Abdulaziz Abudi, mbunge wetu wa jimbo la Morogoro mjini. Tunatamani sana siku hiyo kwamba yeye ndio awe mgeni wetu rasmi. Na naamini hawezi kutukatalia, tunamfahamu sana. Lakini tuko pamoja mstahiki meya, na hivi hapa nikitoka nitaenda kumuona mkurugenzi na mstahiki meya kwa brifu ili lililopo, angalau basi watupatie hata glucose siku ile, maana mnajua madiwani walio wengi wazee, kuna kina Luteni Kanali Mazola watakuwepo uwanjani, na yeye kasema nitacheza angalau hata dakika 10 na mimi nionekane nakimbia.
Lakini wako madiwani wengi, lakini hususan kwenye kuvuta kamba mimi nitakuwa miongoni mwao. Lakini tunao watu wazuri kama kina Rahma Maumba, wako kina Aisha Kitime, wako kina Latifa Ganzeli, wako madiwani wengi. Jumla ya madiwani wanawake wako 12. Tunaamini tukiweka hamasa hiyo, na lengo letu ni kuhakikisha kumgusa mama ntilie kule chini, kumgusa kijana anayenyoa huko chini, naamini kabisa kwamba jambo hili litakuwa kubwa.
Napenda tu kusema kwamba michezo ni afya, na kwa sababu michezo ni afya, basi tumeonelea ni vyema sana tukaihamasisha hii siku ili watu wote ambaye tunapenda afya zetu tushiriki kwenye michezo. Kwanza kubwa kuliko zote ni michezo hii imegusa watu wa kada zote. Kuna wafanyabiashara wadogo, kuna watu walioko maofisini, kuna wanasiasa na watu wengine wote. Kwa hivyo nipende tu kuhamasisha kwa yeyote ambaye anatusikiliza au kutuona afike siku hiyo, kwa sababu michezo itakuwa ni mingi na mashindano pia yatakuwa ni mingi. Kwa hiyo kwa namna yoyote, kama si kuimarisha afya yako, basi unaweza ukaibuka mshindi. Kwa hiyo nipende tu kuhamasisha kuanzia leo na siku zote ambazo zinaendelea kwamba jamani, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo yatakuwa ni mengi pale. Wafanyabiashara, wasusi, vinyozi na wafanyabiashara wengine wote, hii ni nafasi yao kubwa sana. Lakini hata wewe mpenda michezo tu wa kawaida, lakini pia hata kama upende michezo na hutaki kucheza, basi unaweza ukafika tu kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Kuna mazoezi mengi yatafanyika, michezo mingi itafanyika kama hivyo, kuna kuvuta kamba, kuna michezo ya mipira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai na wito kwa yoyote ambaye atakuwepo siku hiyo, basi atakuwa hajapoteza muda wake. Lakini yoyote ambaye anapanga kukosa, basi asijaribu kufanya hivyo, kwa sababu atakuwa amekosa vitu vya msingi sana kwenye maisha yake. Tunawakaribisha, karibuni sana siku hiyo, kwa sababu mambo mengi mazuri yatapatikana pale.